Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Asilimia 13 ya watoto wachanga nchini Tanzania wanakufa kila mwaka kutokana na kutonyonyeshwa maziwa ya mama, ambapo kati ya hawa asilimia 6 ya vifo vyao vinatokana na kuchanganyiwa maziwa kabla ya umri unaostahili. Afisa muuguzi wa watoto wachanga kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Ndealimbie Kileo, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani.
Watoto ambao hawatanyonya kwa mama yao wanapata matatizo mengi. Matatizo ambayo yanawakumba sana, wengi wanapata magonjwa. Kwanza hawakui vizuri kama watoto wengine. Pili, wanapata matatizo ya kuharisha, diarrhea. Tatu, wanapata shida ya otitis media. Nne, wanapata malnutrition wengi na wengi wanakufa.
Kwa upande wake, mratibu wa lishe watoto wachanga na watoto wadogo kutoka taasisi ya chakula na lishe, Binema Joshua, amesema wiki ya unyonyeshaji duniani ina malengo ya kuhakikisha inajenga uelewa kwa kina mama juu ya umuhimu wa kunyonyesha watoto wao.
Malengo ya wiki ya unyonyeshaji kwa mwaka huu wa 2014. What are the objectives? Objective ya kwanza ni ku create awareness juu ya contribution of optimal infant and young child feeding to the achievement of the Millennium Development Goals kwa ajili ya decision makers.
Ushauri wangu kwa kina mama ni kwamba wazingatie tu unyonyeshaji bora, na hii zaidi wataipata wakiwa wanaenda kliniki, wahudhurie kliniki, na pale kliniki watapata mafunzo jinsi gani ya kunyonyesha watoto.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imekamilisha uandaaji wa sheria tatu kwa ajili ya usalama na matumizi sahihi ya huduma na mawasiliano ya mtandao, ambapo kwa kuanzia tayari miswada hiyo mitatu imeshakabidhiwa kwa baraza la mawaziri kwa ajili ya kuipitia kabla ya kuifikisha bungeni. Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua mkongo wa mawasiliano wa mtandao wa vyuo vya elimu ya juu nchini.
Na waomba vyuo vikuu vyote waweze kuutumia mtandao huu. Serikali imetumia pesa nyingi kujenga mtandao huu. Sasa nataka kuona vyuo vyote vikuu vinaweza kuutumia mtandao huu kwa wingi iwezekanavyo. Sisi tumejenga mkongo wa taifa pamoja na mtandao huu ili kuhakikisha kwamba wananchi, wanafunzi wetu wanafaidika pamoja na walimu wanafaidika. Hilo la kwanza. La pili ninaloomba, mtandao huu ni lazima utumike kwa ajili ya maslahi ya Watanzania au kuendeleza wanafunzi wa vyuo vikuu, si kutumiwa kwa mambo mengine ambayo hayana tija katika mambo ya kuendeleza elimu.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini Tanzania imeandaa mpango wa kuanza kutoa mafunzo katika sekta ya madini kwa vijana wapatao 1200 ili kuwawezesha kupata fursa ya ajira katika sekta za mafuta na gesi. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa elimu ya ufundi stadi Thomas Katebalilwe amesema mpango huo unafanywa kwa kushirikiana na nchi ya Canada na utatoa mafunzo katika vyuo vya ufundi nchini kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa sababu hii swala la extractive na ambayo ni gesi na madini na mafuta ni swala jipya, na mambo ya utalii ni maeneo ambayo inaonekana yanakuwa, ambayo yanahitaji tuwe na wataalamu. Kwa hiyo ndio kwa sasa hivi tunaanza na tumelenga kupata baada ya miaka 5 tupate hao Watanzania 1200 tutakapokuwa umekamilika.
Sekta ya madini ina tabia moja. Ukiajiri mtu mmoja, nyuma yake umeajiri kama watu wengine 11. Kwa hiyo, kwa maana ya kwamba uzalishaji wake yeye unabeba watu wengine 11 nyuma yake. Sio tu wanaomtegemea, nazungumzia wale wanaohusika pia na sekta hii ya madini. Kwa maana ya kwamba katika shughuli za uzalishaji au shughuli za madini zina chain ambayo inakuwa inahitaji watu wengi zaidi, ambao wengine hawajaajiriwa moja kwa moja na mgodi. Kwa hiyo ukitaka kuliangalia hilo katika muktadha huo, utaona kwamba tunazungumzia idadi ya watu wengi sana ambao wanaweza wakaingia katika sekta hii ya madini.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.